But anyway, so Osoro is here to read your social media messages. Keep them engaging. The hashtag is Heyamina at the Trend Live. Please keep it going up until I think 2 a.m. when we're going to be here, because sometimes we're here for a while. We're here for a while. So like we said, the hashtag is Heyamina. The hashtag is the meme challenge right now as we start with our very first interview. He is a third of the group Mbuzi Gang, which is an incredibly talented trio of young men who have made nothing but hit after hit after hit. Now, if you are versant with social media, then you know that there's a jam right now with Fathermoh and Shekina, and the song is so funny, and so many people have done all these videos just talking about how the song is so big. Well, we have both artists and we have their producer Vic West in studio. What's up? What's up? What's up?
Wagwan, wagwan.
We should get drum rolls. DJ E, do you have drum rolls? They want drum rolls. They want drum rolls, DJ E. Oh, you don't have?
Yeah.
You don't even have drums. Just drums.
Yes.
You don't have? What a wow. Anyway, so but welcome, welcome to the studio. Mambo vipi, mko poa?
Thank you so much.
Hey, Fathermoh, tangu nikuone yani mpaka sasa unaanza kulelesha, ni kulelesha.
Tuko fiti mbaya. Nimekuwa gaidi.
Kulea. Thank you. Eh, Shekina. So ni kulea dreads.
Nimekuwa gaidi.
Ati umekuwa gaidi? Umeanza kuwa hivyo? Ukoaje lakini?
Niko fiti. Na try.
So happy to see you again.
Shukran manze.
Leo umekuja na watu wengine wawili lakini si akina Joefes na iFoolish.
Nimewa replace leo.
Umekuja na wase wengine. So Shekina, please introduce yourself. Tell us a bit about who you are.
Okay, my names are Shekina Karen. I'm a 254 hit artist. Yeah.
Oh, okay. Alafu kuna Vic West.
Yes.
Vic West, this is your chance to brag. Ushaisikia ile opportunity umepatiwa, yani sasa unajaribu tu yani kujiramba, unasema tu yes, this is the kind of person I am.
Yeah.
You have worked with so many people, you've done so many hits.
Yeah. Yeah.
This is your chance. Who is Vic West?
Vic West is a shy guy. Vic West is a producer, an artist, a videographer, and a whole lot of things. So I'm happy to be here.
Umefanya na wasanii wengi kama kina nani?
Yeah. Brandy Miners, her new song actually, Dark Skin. I'm the producer. I've worked with Mbuzi Gang like a lot, a lot. There are other hits that came out. It's called Soko. I was a writer and a producer on that. And then this other song that we are here on, Dai Dai, I'm the producer. And a host of this one, Kidogo.
Did you write? Yeah. Okay.
Yeah, especially the second verse, we came together, but most of the, like, let's say 98% of the song had already been written by this guy here.
Yeah.
Yeah.
Because he's a writer. Furthermore, wewe uko a writer.
Ai, kwani ni kesho?
Yeah.
So unasikia tu wewe uliandika ngoma yote.
Nilikuja na concept. So nilikuja na concept, nikaipeleka studio, nikatafuta Shekina. Tukatengeneza vitu kiasi kiasi, alafu tukamalizia ikakuwa vile iko sahi.
Oh wait, so si wewe uliandika kila kitu?
Si sikuandika, niliandika tuseme like 70% of it.
Oh, okay. So what did he come tell you, Vic West?
He wanted a song that touches on like stuff that he's seen happen around him. And if you look at the song, there's an element of GBV where couples fight, you know, like the violence that goes on in like young, especially young couples. So when he came to me, I kind of didn't believe in the song. I actually didn't want it to come out because I thought it's cliche. I mean, so many people have done this. Girl raps, he raps, you know, kind of thing. But he really believed in it. And he told me the right person to do the song with is Shekina. So, sikutaka hata hiyo session.
Watu huko unatakata Vic West isemeke hapo hapo kwa intro.
Yeah, he forced it. And he forced.
Ngoja kwanza, unaona the day tulikuwa tuna record the song, sasa mimi nimepigia Shekina juu after niko na the idea, nikaweka status kaa unajua kawa ni rapper dem ama unajua rapper dem, link up nini nini.
Yeah. Yeah.
Sasa nikapatana na Shekina, tukapatana mtaa, tukaenda studio. Ni the first day.
Oh, wait, that was the first day mlikutana? Nani alikurekomendia Shekina?
Manzi yangu.
Oh, of course. Of course, that's why it had some weight. Ilitoka kwa the missus akakwambia, babe, kuna ude mnoma.
Actually, aliongea hivyo.
Aliongea hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio hiyo, yeye akaniambia kuna dem fulani hapo ni mbaya kurap nini, akanitumia link yake.
Babe.
Hakunitumia link, alinitumia ngoma. Shekina amefanya ngoma na Khaligraph, Khaligraph 4.
Yes.
She killed it.
Yes, I saw that. I saw that. I saw that.
Sasa si obviously ukishanionyesha kitu kaa hiyo, who am I?
Si mimi nikaenda
Yeah.
CV.
Yeah.
nikampigia very fast, tukapatana, tukaenda studio. Kuenda studio tulikuwa tumepanga session. Nikamwambia idea, nikamwambia producer idea kwa anataka, hata hakuwa anataka. Sasa si aka force beat, the beat nadhani aliforce, lakini ilitokea vile sijui mbona ilikuwa noma, lakini aliforce.
Yeah.
Tukarecord, after ngoma imeisha, sema inaweza iko na ka kitu, lakini akasema tusishoot. Ati hizi ni zile ngoma tunaweka, unaonanga zile ngoma za album.
Yeah.
Alafu una shoot mbili. Sasa zile za mwisho sasa, bas.
Zile added hata ziko kwa track 16.
Yeah, track 16, interlude, outro, yeah, hizo za huko mwisho.
Yeah, ile outro wanaisikia wakianticipate.
Yeah. What I did is believe in her abilities. Actually, nilikuwa nimemwambia after this, hii ngoma yenyu hii, now I can work with her on her own song yenye iko better than this. Little did I know.
Okay, so you guys have talked so much.
Yeah.
You've talked so much on behalf of Shekina.
Oh God.
Now, Shekina, your talent through the babes, just led him to you. Lakini, for you, when we're talking about GBV, for you it's personal. Do you care to share, ama?
Okay, sijai kuwa kwa hiyo situation nini, sijui ndaisemaje, sijai kuwa hapo sana, but at least kwa environment yenye niko, wase wengi wanapitia GBV. Violence za families ni mob sana, especially madem wadogo kama mimi na machali zao, wase wanapigana sana. So tulikuwa tukame up na Fathermoh akinipatia hiyo idea, alinipatia idea ya vile tunaweza ongea na wasee through music, through genge music, kuongea na wasee kuhusu GBV, unacheki. So ndo tukapatana na so far imeenda poa sana. Mademu wanaipenda, mademu mnapitia. Mademu wako na hard life hapa nje manzee, wamependa hiyo ngoma na wanaihype vibaya sana.
Yeah.
Manzee.
Ni ngoma kali though.
Shukran.
Bebe Beth, nilikuwa kwa Bebe. First of all, shout out to all the besties who always stay there with you. Shout out, si ndio? Hauko na yeye, lakini ametoa story mzima, hata ndo huyu by the way, Shekina hata nilikuwa hata ndo anaoga tu sahi.
Manzee.
Sijui ama analala tu sahi because you know Kanairo, but it's a very interesting song na imeshika sana pale TikTok.
Ba sana.
Yeah. Were you surprised ama wewe ulikuwa unajua ukaambia tu request nilikwambia bro?
Nilikuwa nagojea hiyo, lakini sikuwa najua.
Uh-huh.
As in, sikuwa sure. Nilikuwa home alone. Sa hakukuwa na wasee mtaa, na nilikuwa napitia ngoma, nilikuwa zenye naweza eka kwa album, zenye sitaeka. Nikapatana na hiyo. Nikaona na sikuwa nimeshika TikTok, as in, ile ni zile account. Sijui hiyo time nilikuwa na like 50, 50, nasema followers, as in haikuwa mob, sikuwa na nini, 900 likes, 50 followers.
900. Oh.
Nikachukua tu hata unajua huwa wasanii wa leak ngoma zijatoka. Sasa mimi nikachukua simu nikaona acha niweke. Mimi nikaenda hapo nje nikarecord what time is it, nimefika home nini nini, nikaeka duet this.
Yeah.
Ikakula hapo 10 views, nikalala na 10 views polite.
Ukasema we tried.
Asubuhi kuamka, naona TikTok hapo sijui unaonanga ile hapo chini ya red inakonga mingi hivi.
Uh-huh. Yeah.
Nashangaa karibu niseme what the whatever, lakini ilikuwa imejaajaa. Ni ikashika mbaya.
Yeah.
Instagram naona wasee wanani hiyo kunitag, kunimention nini nini.
Nice.
After like a week tulikuwa na like 20K videos TikTok.
Watu wamefanya 20,000 human beings.
Wasee 20K. Imagine. Nikakuja nikaambia Viquest, ulikuwa unasemaje?
Hata sikujua.
What were you saying, my brother?
I didn't even know it was going viral.
What were you saying? Wait, what did this change for you? You telling Fathermoh, manze bro, hii ngoma itashika, hata hiyo ni story gani, hata ni kila mtu ameifanya, tarara, ikawa big hivi. Like, what did it change for you?
It showed me like nobody knows a hit. Nobody, not the producer, not the artist, nobody. Because prior to that we had put out a song with Konani Saru, called Kwaito. Tulijua hiyo itashika, will okay, did good numbers because you know the more you grow, your standard of hit in a grow. When we were coming up, getting 200,000 views on a YouTube video would have been great. But right now, for his standard, it's subpar. Yeah, so we did that song.
Oh.
It has like 200,000, say. So to us, it was a failure. We didn't like it. So, and we had believed in that song more than this one. So it taught me like, just do good music.
Put out your stuff. You never know who's going to like make your stuff blow up. You never know the day.
You never know. You never know.
Yeah, just keep consistency.
What about you?
Yeah.
Wewe unajuanga?
You know.
Kangoma itakuwa hit.
Zi.
Kwa sababu ushakuwa na hits kadhaa. So huwezi jua.
Hawezi jua.
Unaitoa, unairelease, wase wanakuambia imebamba ama haijabamba.
As long as you love it.
Okay.
Kitu tu naweza ambia wase, usiwe believe producer wako. Hivyo tu.
Okay. So Shekina, listen, you are a mom of two?
Yeah, I'm a mom. I'm a mom of two girls.
What?
Proud mom indeed.
Look at how small she looks. My goodness. How old and how old?
My firstborn is 6 years old and my secondborn is 4 years old.
What a one. I can't even. I can't even. So mom said na focus na ngoma.
Eh, manze.
So this is what you're hoping you're going to be doing over the next maybe few years or maybe for the rest of your life, because, oh, okay, sawa.
Yeah. For the rest of my life. For the rest of my life.
Kuna wenye wanaingianga alafu wanasema I'm not sure.
Eh, hii ndo kitu na plan kuiweka kama baba ya watoto wangu, najua.
Well, you're a very talented rapper, so I can see that you have a big future ahead of that.
Yeah, thank you, thank you.
How was it being a part of Khali Cartel?
Wow, ilikuwa poa, ilikuwa experience poa sana.
Mm-hmm.
Nishaipiga hiyo story hapa, though nitairudia tu kidogo. Ilikuwa ordinary challenge, Khaligraph aliweka ordinary challenge, so nikaifanya, nilifanya tu ile, in fact it was my first time kuingia kwa studio. Kasema tu acha niende nijaribu tu hii shit. Nikaenda kwa store, nikachafua, kidogo nimeipost kwa Instagram, naona hadi Khaligraph ananipigia simu. Niambia, hey, rap yangu imembamba, nini nini nini. Tukafanya, nikakuja top 6, ilikuwa nini Kenya mzima, nikakuja top 6 na hivyo ndo nikaekwa kwa Khali Cartel 4.
Do you remember your rap?
Yeah.
Oh, okay. So please do an acapella for us.
Najua nafsi zenyu zinachomeka kama desa, jua vile mina wa dry. Unajita simba na mimi ndo river, nkikosa kutiririka si utadai. Cha kujichocha wezani na ligi, mkitaka more information nyi mtu spy. Kind of a person really intelligent, so everything you see around me is mine. I got my prize, you better try. I'm the fucking nigga, call me the bride. My fucking haters nowadays say they mind. The look on their face say they wanna rely. Za chura nazo nilisema sisikii. Wacha zikwetoni nikifanya PEs, kiongeza sauti mimi naongeza bidii, kifunga domo sana choma ki eh.
Okay, all right, all right. Let me just apologize to the shosh and the Gukas who watch our show.
Sorry, sorry, sorry.
But she couldn't censor herself. She was in the flow.
Yeah.
It was the spirit that was taking her over. You sound so good.
Thank you so much.
Who are some of the rappers in Kenya that you think are doing the thing?
Petra.
Petra is dope.
Yeah.
Yes, Petra.
Femi One.
Yes.
Khaligraph.
Female, female, female.
Oh, female.
Osoro, kwani umecheka sana venye nime Osoro. Anyway, but it's okay. Petra is really good and Femi One are very, very talented. You know what I see? I see you doing some really big records over the next few years. Please usi give up.
Inshallah.
Usi give up.
Siwezi, siwezi.
Usi give up. Now, furthermore, kuna swali watu wameshinda wakituuliza tangu tuweke hiyo poster yako.
Yeah.
Wakasema, Mbuzi Gang, is it still there? Did they break up? We're seeing them doing solo projects. What's that about? So can you tell us categorically, is Mbuzi Gang still together or not?
Yeah, tuko pamoja.
Mko pamoja?
Till the end, till the end.
Yeah?
Tumeoana.
Inasound jibu ya PR. So mko pamoja. Si ndio Vic? Umeicheki?
Ah, no, trust me.
Tuko pamoja.
Oh yeah?
Wako pamoja vibaya.
They're still together. So you're still producing for them?
Yeah.
There's some big records coming through.
We've grown up together.
Yeah.
We came up together from nothing. Me, Mbuzi Gang, Kali, Cash Kid, the producer for Shamra Shamra.
Yeah.
So like it's a whole clique.
Familia.
It's a family.
Yeah. Yeah.
All right. So now I don't know if people know this, but you wrote Shamra Shamra in how long?
Less than 5 minutes.
Less than 5 minutes. Less than 5 minutes. It ended up being one of the biggest songs this country.
9 million views.
9 million. 9 million. 9 million.
As in, it's ridiculous. Dai Dai iko na views ngapi?
9.
Nini ya Daidai?
Yeah.
Oh.
Daidai 5 kai niliangalia kitambo.
I
Iko almost 600K.
That's big.
Sema let's say 570K in 2 weeks.
That is big. 2 weeks?
Yeah.
Yeah.
It's been 2 weeks?
Yeah.
I'm so proud of you guys. I'm so proud. It's currently trending at number 3.
Thank you.
Has it gone
Yeah.
I say iko 4.
up? Oh, Seiko 4.
Yeah, some like
Okay. Vic, now, that's still a big deal. I don't know why you guys are like that.
4 on trending.
I don't know why you guys are like that. Okay, so now it's been trending everywhere and we have some videos.
yeah.
Tuonyeshe venye tu yani imetrend kila mahali. So we have some clips. We're going to play that and then we get back and we talk. Let's play them.
What time is it? Ndo nafika home.
Nilikuwa kwa Beth.
Ati Beth.
Eh, bebe Beth, kwani kuna noma?
Na umelewa?
Sijalewa, mi sijalewa.
Umelewa? Basi niambie perfume gani unuka harufu ya chrome.
Wacha maishi bora, sijakuomba pesa ya kumochoa, naweza tu vile nadai, simu piga wera poa.
I am sick of this, I thought utatulia nikikuoa.
Nitatulia wapi? Si wendo ulimba sherehe ni sheria.
Haki ya nani? What time is it? Ndo nafika home.
Nilikuwa kwa Beth.
Ati Beth.
Eh, bebe Beth, kwani kuna noma?
Na umelewa?
Sijalewa, mi sijalewa.
Umelewa? Basi niambie perfume gani unuka harufu ya chrome.
Wacha maishi bora, sijakuomba pesa ya kumochoa, naweza tu vile nadai, simu piga wera poa.
I am sick of this, I thought utatulia nikikuoa.
Nitatulia wapi? Si wendo ulimba sherehe ni sheria.
Haki ya nani? Nakatumeja walai siski. Niliambiwa na mamore ule sumbua usimring. Najua singo za mneti online kazama kwa ishi. Cheki sahi unakunywa kuliko ngamia za isi.
Baby umeanza kunitusi, wewe umeanza urazi na una ganji inaweza tosha kuni please.
Ena uwezi kunisho. Kukupliza kia nani sasa umeanza kukua mdeep. Unajua pride ya mwanaume ushukia hapo nitakufix.
Utanifix dume suruali jisqueeze when it be.
What time is it? Ndo nafika home.
Nilikuwa kwa Beth.
Ati Beth.
Eh, bebe Beth, kwani kuna noma?
Na umelewa?
Sijalewa, mi sijalewa.
Umelewa? Basi niambie perfume gani unuka harufu ya chrome.
Wacha maishi bora, sijakuomba pesa ya kumochoa, naweza tu vile nadai, simu piga wera poa.
I am sick of this, I thought utatulia nikikuoa.
Nitatulia wapi? Si wendo ulimba sherehe ni sheria.
Haki ya nani? Nakatumeja walai siski. Niliambiwa na mamore ule sumbua usimring. Najua what time is it? Ndo nafika home.
Nilikuwa kwa Beth.
Ati Beth.
Eh, bebe Beth, kwani kuna noma?
Na umelewa?
Sijalewa, mi
Umelewa?
Performia na kuna watu nyumbani wanataka kuona. Let's go, let's go. Aha.
Ati what time is it ndo nafika home.
Nilikuwa kwa Beth.
Ati Beth.
Eh, bebe Beth, kwani kuna noma?
Bebe.
Na umelewa?
Sijalewa, mi sijalewa.
Umelewa? Basi niambie perfume gani unuka harufu ya chrome.
Ai, wacha maishu bora, sijakuomba pesa ya kumochoa, naweza du vile nadai, si mi piga wera poa.
I am sick of this, I thought utatulia nikikuoa.
Nitatulia wapi? Si wendo ulimba sherehe ni sheria.
Sherehe ni sheria.
Haki ya nani?
Imagine ni wewe ulimba sherehe ni sheria. Unawezaje ambia mtu atulie Fathermoh? Haiwezekani bro, haiwezekani. Ingoma imenibamba.
Thank you.
Beth was just chilling. Beth was just chilling. All right, so there you go. It's number 4 on trending right now. Die Die, a big tune produced by Vic West. Of course, on the jams, we've got Shekina and we have Fathermoh. He's the one who wrote a majority of the jam, and as you can see, Shekina has that hunger, she has that drive, and I think she's going to be one of the most notable rappers in the next few years.
Yeah.
Mark my words. Thank you so much, guys. Is there anything you want to say before niwaambie kwa heri? Vika, sawa. Ni salamu.
Can I just, yeah, my mom.
I nilijua.
I'm half Luhya, so
It's natural.
yeah. Shout out to my mom and my sister. They're watching. She called personally to say she's a big fan of yours.
Did she? Who said that? Mom or your sister?
Yeah, my mom actually, surprisingly.
Mom, my darling mom.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much for watching my show.
Yeah.
Carry on.
Ah, that's it.
Oh, so just your mom and your sister.
Yeah.
Thank you so much to mom, and thank you so much to your sister.
Yeah.
Mom, listen, you helped me get a salary, so thank you. Keep watching the show. And I have this thing where a lot of moms love me.
Yeah, a lot, a lot, a lot, a lot.
Why? I am the most, I have such bad jokes, Osoro knows. Anyway, hey, Fathermoh, are you okay?
No.
You good?
Hii mwaka nadai tu kuambia wasee hii mwaka ni kubaya.
Nikubaya.
Yeah.
Fathermoh, haki ya Mungu.
Yeah? Yeah, umekuja kutesa.
Haki ya Mungu.
Umesema hamja break up lakini Fathermoh ndo amekuja kutesa, si ndio?
Niko hapa juu ya Fathermoh, saa watakuja kujisemea wengine.
Okay, so Shekina?
Okay, I want to thank everybody who believed in me and are still believing in me. Maombi yenyu manzee inafika, na wale wenye waliona ni ufala nafanya na bado wanaona ni kama nafanya ufala. Ufala inalipa hii.
Ufala inalipa. Mbona Eric Omondi na bikini, bro. Let me tell you, the entertainment industry, you have to be entertaining. Well, thank you so much to these guys.
Yeah. Thank you so much.
Their Jam Die Die is a hit record. If you didn't hear it before tonight, please go and rack up those views on the tube. Osoro's on the other side. I see DJE. Listen, we've got County 49 who are about to join us on the set. I am so excited to talk about this county and the problems that they're going through because it feels a whole lot like the two.